Ukaribu ambao hivi sasa umekuwa ukiendelea kati ya star kimziki Diamond Platnumz pamoja na watoto wake wawili kupitia South Africa umekuwa ukigumza maswali mengi sana kwa mashabiki ambao huenda walitamani kusikia good news kwamba either Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wameamua kurudiana baada ya kile kitambo kirefu zaidi ya kusikia kwamba watu hao walivunja mahusiano yao, Diamond kuingia kwenye mahusiano na mwanamrembo Tanasha Donna na vitu vingine kama hivyo. Mwanamuziki huyu Diamond Platnumz amekuwa akiposti sana kupitia akaunti yake ya Instagram video ama picha ambazo zikimuonesha akiwa anafanya labda video call ama video tu ambazo zinaonesha watoto wake hao wawili kupitia South Africa, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Hili ni jambo ambalo star huyu kimziki Diamond lilikosa kwa takriban kama miezi 8 hivi, ni baada yeye kutokuwa na mazungumzo sahihi zaidi na mwenza wake ambaye alikuwa anafahamika kama Zari the Boss Lady. Ushikaji ambao umekuwa ukiendelea hivi sasa unaendelea kutia mashaka mengi sana kwa mashabiki kwamba huenda Diamond amekuwa na ukaribu mkubwa sana na watoto wake hao kupitia South Africa, ambapo hivi vile inaweza ikawa ni ukaribu mkubwa sana, nafasi kubwa sana ambayo ameipata kuwa karibu zaidi na Zari the Boss Lady. Diamond ama star huyu kimziki amekuwa mara nyingi sana hapendezei kupost watoto wake kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. Mwanamuziki huyu ambaye ana watoto wanne, wawili kutoka kwa Zari the Boss Lady, mmoja kutoka kwa Hamisa Mobeto na mwingine kutoka kwa Tanasha Donna, ambaye naweza nikasema mara ya mwisho zaidi mtoto wake ambaye alizaa na Tanasha Donna ni mtoto ambaye alikuwa anapata nafasi kubwa sana kuposti kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana kuwa karibu zaidi na mtoto huyo kwa sababu wakati huo alikuwa kwenye mahusiano kimapenzi na mwanadada Tanasha Donna. Lakini eventually baada ya breakup ambayo ilitokea kati Diamond pamoja na Tanasha, ni kama sasa hivi Diamond amekuwa hana muda tena kuendelea kupost mtoto wake. Inawezekana ikawa kwa sababu ya scenario zile zile ambazo zilitokea kati yake pamoja na Zari the Boss Lady, kama labda Tanasha pia amekuwa tumi sana picha za mtoto, ama Diamond pia amekuwa hataki sana kujihusisha na swala zima la mtoto wake huyo ambaye alizaa naye pamoja na Tanasha Donna ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Diamond hivi sasa amekuwa anapost sana picha za watoto wake hawa wawili kutoka South Africa, ambaye inawezekana kama ni jambo sahihi zaidi, lakini swali ni kwamba kwa nini Diamond amekuwa haposti picha za watoto wake wengine? Ukizungumzia mtoto wake kama anamzungumzia mtoto wake Lozana, Hamisa Mobeto, mtoto wake mbali zao na Tanasha Donna, kwa nini watoto hao wamekuwa hawapostiwi zaidi kupitia mtandao huo wa Instagram? Lakini zaidi Diamond amekuwa anaposti watoto wake hawa wawili kupitia South Africa mbali zana mwanamama Zari the Boss Lady, na ameanza kuposti baada tu ya kuweka wazi kwamba yes, hivi na Zari the Boss Lady kila kitu kimekuwa under control. Ni kweli inawezekana kwamba star huyo kimziki amekuwa akiwakosea sana wanawake zake ambao ameweza nikasema wazazi wenzie, kwa sababu amekuwa haishi nao vizuri na mwisho siku kupelekea yeye kunyimwa haki ya kuonana na watoto. Ama huenda ikawa kweli star huyo kimziki Diamond amekuwa hataki kabisa kuhusiana na watoto mpaka pale ambako inatokea jambo kama vile ambalo Zari the Boss Lady alifanya baada ya kumwattack Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii na kumuita kama ni mtu ambaye alikuwa anakosa love kwa watoto wake wawili kupitia huko South Africa. So leo kupitia akaunti yake Instagram, Diamond amepost video ambayo inaonyesha watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Ni watoto ambao kama walikuwa wanacheza na mama yao ama kama walikuwa wanaongea na mama yao. Kama umepita sana kupitia account za Instagram ya Zari the Boss Lady, mara nyingi sana anakuaga karibu sana na watoto wake hawa wawili, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Hii inawezekana kwa sababu ni watoto wake wadogo zaidi ama ni watoto ambao wamekuwa wanafahamika zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So kwenye video hii ni kama Diamond alikuwa amepost, alafu kwenye caption aliandika my loyal pumpkins, yani watu wangu fulani hatari kabisa. Lakini kuambatanisha na hivyo akawatag pia akaandika Princess Tiffah na akamtag mwingine at Prince Nillan. Nazungumzia hivi ndivyo ambavyo Diamond aliandika kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram. Video hii ambayo Zari the Boss Lady hakuishia kupitia akaunti yake ya Instagram, ni video ambayo ilishia kwenye akaunti za Instagram za watoto wake Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, which ambayo inaendelea kutuonyesha kwamba Wede Diamond Platnumz video hii aliipata kwa Zari the Boss Lady. Labda Zari alimtumia video hii na kushare naye kuona jinsi ambavyo maisha yamekuwa yakiendelea South Africa na watoto wake. Ukizungumzia sasa hivi muda ambao watu wengi zaidi wamekuwa ndani wakiendelea kuishi na familia zao na kutokuwa na nafasi ya kuwa na movement nyingi sana kama vile ambavyo ilikuwa awali. Hii ndio inaleta moja kwa moja kwenye ile point yetu kwamba Wede Diamond Platnumz ukaribu wake na Zari the Boss Lady umeendelea kukua zaidi na zaidi kutokana tu na ukaribu ambao hivi sasa amekuwa nao pamoja na watoto wake hawa wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Kwa sababu kama ikiwa ni swala zima la kama watoto hao wamekuwa kimiliki ama watoto kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, fahamu tu mitandao hiyo ya kijamii iko chini ya mwanamama Zari the Boss Lady. So chochote ambacho kimekuwa kihusiana kupitia akaunti hizo za Instagram za watoto wake ni Zari ambaye amekuwa under control. So Diamond ukaribu wake umekuwa ni mkubwa zaidi, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye kila siku ameendelea kuonyesha mapenzi ya watoto wake hao, labda kwa sababu ya kuhamisi watoto wake, kukaa muda mrefu sana bila kuwa na mawasiliano na watoto wake, bila kujua nini ambacho watoto wake walikuwa wakiendelea kukifanya. Lakini maswali yanakuwa ni mengi sana. Huenda ukaribu huu ukawa ni mzuri, lakini vile vile ukaja kuzua tafrani kubwa sana kwa star huyu wa kimziki. Kumbuka star huyu Diamond amekuwa ni star ambaye anakumbana na kashikashi nyingi sana za kuonekana kama amekuwa ni mtu ambaye anaishi yale maisha ambayo yeye alikuwa akiishi kwa watoto zake. Diamond alikuwa mara nyingi sana ana ukaribu ama ni mtu ambaye alikuwa akikorofishana na baby mamas wake, na kupelekea kuwa ni vita kubwa sana kati yake pamoja na watoto wake na kupata nafasi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kukutana na watoto wake hao. So hivi sasa ni kama Diamond amekuwa anachukulia nafasi kama hii, huenda kama kiki ama nafasi ambayo amekuwa akitumia, ambayo mwisho siku inaleta picha mbaya zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni kweli Diamond amekuwa akiwapost watoto wake hao kwa mapenzi zaidi, ni kwa nini amekuwa post watoto wengine? Zungumzia yule Naseeb Junior pamoja na huyu mtoto ambaye anafahamika kama Dylan ambaye alizaa pamoja na Hamisa Mobeto, kwa sababu hao wote ni watoto wake. Alafu inakuwaje kila siku anakuwa ni mtu ambaye anapost watoto wengine alafu amekuwa post? Je, anahitaji tena kusikia vile vilio ambavyo amekuwa akifanya maona yake hao pia wamwattack mwanamuziki huyu Diamond Platnumz kama vile ambavyo Zari the Boss Lady alikuwa anafanya. Nikimzungumzia Tanasha Donna ambaye currently yeye ndo amekuwa ni ex baby mama mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, ambaye nikasema bado tujafahamu jinsi ambavyo Tanasha pamoja na Diamond wamekuwa wakifanya kueleza kuleta ukaribu mkubwa sana ambao kwa pamoja unaweza kalea watoto wao, kwa sababu Tanasha kupitia interview ambayo alifanya na jarida la True Love la mwezi wa 4 hakuweka bayana jinsi ambavyo yeye pamoja na Diamond Platnumz walivyokuwa wanafanya kulea watoto wao kwa pamoja ili kuachana kabisa na lile swala ambalo lilitokea kati Diamond pamoja na Zari the Boss Lady ikija kwenye swala zima la watoto. So still kama bado mambo yanaonekana kutokuwa sawa kabisa, kwa sababu Tanasha amekuwa mtu ambaye posti sana mtoto wake kupitia akaunti yake ya Instagram, na vile vile kumbuka Tanasha ni kama aliunfollow ndugu wote ambao walikuwa wamemfollow mtoto wake huyu Naseeb Junior kupitia akaunti yake hiyo ya Instagram, which inaonyesha kabisa kwamba ndugu zake wanakuwa wakikosa nafasi ya kuwa karibu sana na watoto hawa, ama wanakosa nafasi kabisa ya kujua maendeleo ya mtoto Naseeb Junior ambayo yamekuwa yanaendelea hivi sasa kupitia Nairobi, Kenya. Lakini mwanadada wetu Tanasha Donna hivi sasa posti zake kama umekuwa makini sana, Tanasha alikuwa anaonekana kama mtu ambaye anajitahidi kujisogeza ukaribu pamoja na star huyo kimziki, na ukaribu huu hujaeleweka. Je, Tanasha anahitaji ukaribu urudi kuenia kiwa mahusiano kimapenzi, ama Tanasha anahitaji ukaribu urudi ili nafasi ya mtoto wake ambayo ilikuwa zamani, mapenzi ambayo mtoto wake alikuwa anapata kwa Mama Dangote, tunafahamu kabisa. Naseeb Junior alikuwa ni mtoto ambaye anapostiwa sana kupitia account ya Instagram ya Mama Dangote, alikuwa ni mtoto ambaye anapendwa zaidi, lakini kama tu baada ya Tanasha Donna kuondoka na kuachana mahusiano na Diamond, kama mapenzi ama upendo huu umekuwa umekata kabisa. So inaonekana kama Tanasha amekuwa anajiweka karibu sana na Diamond Platnumz, amekuwa anatafuta nafasi ya kurudisha ule upendo ambao alikuwa nao pamoja na Diamond, ili tu mtoto wake yule ambaye alikuwa akipendwa zaidi apate nafasi ya kuwa na mapenzi makubwa sana kutoka kwa familia yake. So Tanasha Donna currently hivi sasa ndo mtu ambaye anapitia kwenye hali kama hiyo, ikiwa bado watu tumeacha na bumbuazi. Tanasha ni kweli kabisa mahusiano yake pamoja na Diamond ikija kwenye swala la malezi yamekaa poa, ama bado yeye pia akawa anapitia zile chenga ambazo Zari the Boss Lady alizipitia baada ya kuachana na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa mwanadada Hamisa Mobeto ambaye yeye pia yuko hapa hapa Bongo Tanzania, sehemu ambayo naweza nikasema ni Diamond Platnumz pia amekuwa akiishi, lakini ukaribu ambao Diamond amekuwa akionyesha na mtoto wake huo umekuwa ni ukaribu ambao ni mfupi sana. Yaani hatumuoni sana Diamond kumpost mtoto wake kupitia akaunti yake Instagram, wala familia yake kuwa na ukaribu sana na mtoto huyo, ambao moja kwa moja inawezekana ikatujipa kwenye jibu lile ambalo kwamba Diamond hivi sasa amekuwa na ukaribu mkubwa sana na watoto wake hao wawili kupitia South Africa, lakini vile vile ukaribu umekuja sambamba na yeye kutaka kurudiana na mwanamama huyo star kabisa ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady. Kwenye interview ambayo Diamond aliifanya kupitia Wasafi FM, ambapo mara kwanza kabisa aliweka wazi kuhusiana na ukaribu ambao hivi sasa umekuwa kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, aliweka bayana kabisa na kudai kwamba yeye pamoja na Zari walikaa chini na kumalizana kila kitu, lakini alisema kwamba swala zima la malezi ya watoto wao litakaa safi zaidi mpaka janga hili la corona litakapoisha. This means kwamba Diamond atapopata nafasi ya kusafiri kwenda sehemu nyingine, kwenda South Africa kuwatazama watoto wake, ama watoto wake kupata nafasi ya kuja hapa Tanzania na Kusalimiana na ndugu zao. So hili limekuwa ni shaka kubwa sana ambalo moja kwa moja pia linaendelea kutupa majibu kwamba Diamond anaweza akawa alijirudi kwa Zari the Boss Lady ama alirekebisha uhusiano lake pamoja na Zari the Boss Lady kwa nia tu ya kuendelea kumpata Zari the Boss Lady, kwa sababu pale ambapo anakuwa akiachana na bibi mamazi wake ni kama upendo unakuwa ukiisha kabisa, na baadaye baada ya kurudiana ama baada ya kutengeneza ushikaji na watoto ndo amekuwa akitumia nafasi kama hiyo pia kumuini yule mwanamke ambaye yeye alimpoteza baada ya kuachana naye kwenye mahusiano hayo ya kimapenzi. Japokuwa hata baada ya ukaribu ambao umekuwa ukiendelea zaidi ya Diamond pamoja na watoto wake Zari the Boss Lady hajamfollow tena mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, kama vile haonekani kuwa ni watu ambao kupitia akaunti zao za mitandao kijamii wamekuwa ni watu ambao wako karibu zaidi. Yani mara nyingi tu ni kama Diamond yeye amekuwa akiposti zaidi picha ama video za watoto wake, lakini vile watoto wake wamekuwa hawaposti sana kuhusiana na yes. So currently inawezekana kama Diamond ndio mtu ambaye anajisogeza sana karibu na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake, huku ikiwa Zari anajitahidi zaidi kumove na kutengeneza ile distance kati yake, yani uwepo tu karibu ambao huenda ukawa ni ukaribu kati ya Diamond pamoja na watoto wake bila kuathiri ukaribu kati yake yeye pamoja na star huyo kimziki Diamond Platnumz, kwa sababu tufahamu tu Zari the Boss Lady alituwekea bayana kwamba yeye alifunga ndoa mnamo mwaka jana mwaka 2019. So huenda Zari akawa kweli yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi ama kwenye tatizo zima la ndoa takatifu, huku Diamond Platnumz akiwa kama yuko bachelor boy. So mambo ni mengi sana, maswali ni mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kugonga vichwa vya mashabiki na mara nyingi sana vichwa vya watu ambao walikuwa wakitamani penzi ile kati Diamond Platnumz moja na Zari the Boss Lady ziweze kurudi kama vile ambavyo ilivyokuwa awali, kipindi ambako Diamond alikuwa na mahusiano mazuri, alikuwa na watoto wazuri na familia ilikuwa under control. Familia ya star huyo kimziki Diamond Platnumz imeonekana zaidi kuwa kama bendera fata upepo, yani kule ambako baba anaenda na kule ambako wao pia wamekuwa wakienda, yani wanakuwa wakiishi kwenye mwenendo ambao star huyo kimziki Diamond Platnumz anakuwa akielekea, yani pale ambako Diamond Mo anadondokea ndiko ambako wao wamekuwa wakisupport zaidi bila kujali madhara ya kuto kusupport ama jinsi ya kuonesha upendo kwa wale wanawake wengine ama watoto ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Kama unakuwa makini sana, kipindi ambacho star huyo kimziki Diamond alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Tanasha Donna, alikuwa karibu sana Diamond na mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior. Kama vile familia hii, mama yake Mama Dangote ambaye huyu ni mjukuu wake mwisho, alikuwa mara nyingi sana anatumia mitandao ya kijamii kumposti mjukuu wake huyu. Ni kama wajukuu wengine walikuwa wamesahaulika kabisa. Na kipindi hicho tukumbuke tu ni kwamba kama Diamond alikuwa hana ukaribu na Zari the Boss Lady, walikuwa ni watu ambao kama wako kwenye ugomvi fulani. The same time ilikuwa inaonekana kama Diamond Platnumz alikuwa hapendi sana kuweka wazi mapenzi yake na mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan. So inaonekana kama mamake mzazi Mama Dangote, dada yake ambaye anafahamika kama Esma, kundi lake pia lazungumzia timu nzima ya Wasafi, ni kama mara nyingi sana inajiwekeza pale ambako Diamond amekuwa akijiwekeza, na hii inakuwa ni hatari zaidi kuona kwamba Diamond anaweza akawa anaona hii ni hali nzuri zaidi, lakini mwisho siku ikawa inampunguzia maksi kubwa sana kwa watoto ambao yeye kwa wakati huo amekuwa hawatumii. Kumbuka Zari the Boss Lady alishawahi kudai kwenye interview ambayo alifanya mwaka jana 2019 alipokuwa anaelezea swala zima la ukaribu wake pamoja na Diamond katika swala zima la kulea watoto wao. Zari alishawahi kudai kwamba Diamond alikuwa anataka kuwatumia watoto wao wawili Tiffah pamoja na Nillan kupanda nao kwenye stage pale ambako anakuwa anaendaga majukwani kufanya shows, lakini lengo lake kubwa zaidi ilikuwa ni kama kutengeneza kiki ambayo amekuwa akiifanyaga. Ndio hii ilikuwa ni sababu ambayo Zari alikuwa anakataa. Alidai kwamba ilikuwa ni kama miezi mikate Diamond hajahitaji kabisa kuwasiliana na watoto wake hao kupitia South Africa. Lakini ilivyofika kwenye swala zima la shows ndiko ambako alikuwa anahitaji watoto wao kwa ajili tu ya shows. And again tena Zari the Boss Lady alikuja kulidai hili swala kwamba Diamond amekuwa akitumia watoto wake kwa ajili ya kiki tu pale ambako Diamond alipata nafasi ya kuongea tu na watoto wake, lakini akaamua ku screenshot na kuonyesha kwamba alikuwa na ukaribu nao na kupost kupitia mitandao ya kijamii. So again and again, huyu ni mwanamke ambaye Zari the Boss Lady anamfahamu zaidi Diamond Platnumz, ameishi naye kwa muda kiasi fulani, ambaye kuna vitu vingi sana ambavyo anavijua nyuma ya pazia kuhusiana na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Na kwa upande wake Zari alidai kwamba familia Diamond Platnumz au mwanamuziki huyu Diamond anakuwa anakwenda sawa sawa sambamba na kiki. So kwa hivi sasa inaonekana kama isipokuwa kama familia Diamond Platnumz huenda ina support ukaribu ambao Diamond amekuwa nao na watoto wake, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ama lengo lake ni kurudiana na yule mwanamama Zari the Boss Lady. Ndio maana familia pia imekuwa ikijisogeza kujiweka karibu, kuonyesha wao pia wamekuwa na malavidavi kwa familia hii. Kumbe ni mambo ambayo amekuwa akiyaiga tu kama kawaida ambavyo amekuwa akivifanya pale ambako Diamond amekuwa akiswitch muonekano wa mtazamo nani wa kumsupport ama nani wa kumweka karibu zaidi kwa kipindi hicho, kwa sababu Hamisa Mobeto all the time Amekuwa akionekana kama amekuwa ni mtu ambaye sio favorite kabisa kwenye familia hii. Tunafahamu historia ya Hamisa pamoja na familia hususan zaidi ya Mama Dangote imekuwa haijakaa sawa zaidi. Kwa mara nyingi sana kama familia hii imekuwa ikimwataka Hamisa Mobeto, na ndio maana ukikumbuka hata kwenye birthday ya mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan, Mama Dangote anakuwaga posti kabisa, na mara nyingi mama huyu amekuwa haposti kabisa mjukuu wake. Yaani kama ukaribu ambao Mama Dangote amekuwa nao pamoja na mjukuu wake huyu Dylan umekuwa ni haupo kabisa. Diamond yeye pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambaye amekuwa haonyeshi ukaribu mkubwa sana kati ya watoto wake, na hii ilipelekea vile hata ndugu zake kutokuonesha ukaribu mkubwa zaidi katika watoto zake. Mwaka jana zilivyokuwa birthday za watoto wake wote watatu, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan pamoja na Dylan, ukiachana na huyu mtoto wake mwisho ambaye kipindi hicho mapenzi yalikuwa ni shati shati kati ya Tanasha pamoja na Diamond, ndio maana familia pia ilikuwa ikisupport sana mahusiano haya. Diamond Platnumz kwenye birthday za watoto wake alitumia kuwaposti kupitia Insta story, jambo ambalo lilikuwa halijakaa sawa, yani kuona kwamba Diamond anakuwa akiwaposti watoto wake Insta story badala ya kuwaposti watoto wake kupitia akaunti yake ya Instagram, yani kuwaona kabisa wakiwa rasmi kwenye peji yake kuliko kuwaposti kupitia Insta story kama ambavyo watu wanapendaga kuposti watu ambao ni mashabiki tu ama ni marafiki zao, lakini sio familia yao. Kwa mwaka jana Diamond alionyesha sana kama kuonekana kwa ni mtu ambaye alikuwa akisupport sana mtoto wake huyu wa sasa hivi ambaye ni wa mwisho ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, na mapenzi yote yalikuwa yamehamia kwa Naseeb Junior, huku watoto wengine ni kama walikosa kabisa mapenzi, ambayo ndio mpaka sasa natupa maswali mengi sana. Huenda Diamond Platnumz wakati huu akawa anafanya jambo la kike tu, ama huenda ikawa kuna kitu ambacho anakitafuta kwa Zari the Boss Lady. Ndio maana amekuwa akitia nguvu kasi kubwa sana kwa jinsi ambavyo amekuwa kila siku akiposti watoto, uhusiano ambao anaonyesha kati yake pamoja na watoto wake, mara video call kuonyesha vile hata mamake mzazi Mama Dangote akiwa na ukaribu mkubwa sana na wajukuu wake huko kupitia South Africa. So Zari ishawahi kuongea mengi zaidi, lakini kama sipokuwa makini huenda yale ambayo aliyaongea kaa anarudie tena hivi sasa, kama Zari the Boss Lady atakubali kurudiana kwenye mahusiano staki mziki huyu Diamond Platnumz, ama yeye pia anaweza akaingia kwenye ile tundu ama mtego ambao mwanamuziki huyu Diamond Platnumz amekuwa akimtegea. So unaamini vipi kama mtu ambaye umenisikiliza, huenda Diamond kama itumia hii kama kiki, ama Diamond kama itumia sasa hivi kama gia kumuingiza the Boss Lady, ama ikawa ni mapenzi tu ya kweli ambayo Diamond amekuwa nayo kwa watoto wake wawili, kwa sababu amekaa kitambo bila kufahamiana nao ama kuonana nao. Ni sofa labda sasa hivi amekuwa akiona kutumia nafasi hii nzuri zaidi kuwasiliana na watoto wake, na ukizingatia ni muda ambao yuko free zaidi, hana kazi nyingi sana za kimziki. Lakini vile vile unaweza ikawa ni kweli kabisa labda familia pia imekuwa inaenda upande ule ule ambao Diamond amekuwa akienda sasa hivi, na kutokuwa ni watu ambao wanaonesha love ya kutosha kwa wale watoto wengine wa Diamond, nazungumzia Dylan pamoja na Naseeb Junior. So unaweza ku comment kama vile, usisahau kusubscribe na go kengele ili kila siku tuendelee kupata vibe story kali zaidi ambazo zimekuwa zikitrend ndani ya YouTube channel yako ya Planta Media, na usisahau vile kuweza kunifollow kupitia account yangu Instagram kama i_am_tup, alafu unamalizia na y kama tupi, alafu kila kitu kinakuwa fine zaidi. Till next time tutapokutana ndani ya YouTube channel yako hii ya Plant.